E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, tunasema kila siku na tuna promote huu mradi wetu ama program ambayo tuko nayo kwa sasa hivi ya mkopo wa nyumba, na kila siku huwa tunatoa information kuhusiana na updates ambazo zinaendelea kuhusiana na hili swala, lakini kwa kifupi tu ni kwamba tunatoa mikopo ya nyumba, unalipa down payment na nyumba zenyewe ni kama hizi ambazo unazoziona, inakuwa ina chumba kimoja, inakuwa ina toilet public, ina sitting room pamoja na jiko na ni kama hii ambayo sasa hivi unaiona kwenye screen yako, lakini pia usikatishe hii video katikati kwa sababu nimeifanyia valuation hii nyumba, yani quotation mpaka kwenye hatua ya kozi tatu za juu, yani boma kwa kifupi. Na hiki hesabu ambayo nitakayoipata ndo hesabu ambayo itakayokuwa ya mkopo, kwa maana ya kwamba kama nimepata kiasi nimepata milioni 5, basi unatakiwa utoe milioni 2 na laki 5, alafu hiyo nyingine utakuwa unalipa kidogo kidogo. Kama nimepata milioni 7, basi itatakiwa utoe milioni 4 ama 3 na laki 5, alafu nyingine unakuwa unalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo usikatishe video katikati, tuendelee rekodi hivi vifaa. Lengo na dhumuni ni kujua tathmini ya vifaa, namna ambavyo vitakavyokuwa vinapatikana kwenye location yako, kwa sababu tunachokifanya sisi kabla tumekupa hii hesabu ambayo ni bei ya kawaida, lakini kila sehemu kunakuwa kuna bei zake. Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye makubaliano, tukija site kwako tutafanya window shopping pamoja kuhakikisha kwamba vifaa, je, vile tulivyovisema sisi kwenye bajeti yetu ndivyo ambavyo vitakavyokuwa vinapatikana huko site kwako. Kwa kama vitakuwa vimezidi, basi ujue pia hii amount ambayo tumeizungumza hapa na yenyewe itazidi, lakini kama itakuwa ipo kwenye hali ile ile, basi itakuwa ni hakuna mabadiliko. Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwenye quotation hii ambayo nimeifanya kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye top course, alafu wewe mwenyewe utajua mwisho wa siku uandae kiasi gani na ili uweze kukopesheka. Hii nyumba ambayo unaiona hapo ni nyumba ambayo ina chumba, sebule, jiko na toilet public. Ni nyumba ambayo imeingia tofali 2,200 na tofali 2,200 ni thamani yake ni 2,200,000. Lakini pia kuna mifuko ya simenti ambayo imeingia mifuko 65 na mfuko mmoja ni shilingi 17,500. Kwa hiyo 65 mara 17,500 ni 1,100,000 na shilingi 37,500. Lakini pia tuna zoezi zima la nondo ambazo zimeingia nondo 36 na nondo moja sasa hivi ni shilingi 23,000, nondo ya milimita 12. Kwa hiyo 36 ukifanya mara 23,000 ni 828,000. Lakini pia tuna mchanga ambao tumetumia gari moja lile kubwa ambalo ni 240,000. Tuna kokoto kenta nne ambazo tumetumia kokoto za Msolwa zile nyeusi ambazo ni 3 quarter ambazo bei yake kwenye kenta ni shilingi 180,000. Kwa hiyo ukifanya 180,000 mara nne ni 720,000. Lakini pia tuna zoezi zima la accessories. Kwenye accessories hapa maana yake kuna nimeitenga shilingi 1,200,000. Hapo kuna misumari, kuna binding wire, kuna mbao za kukodi, kuna mbao za kununua, kuna mirunda. Yaani kuna vile vitu ambavyo sikuvitaja na ni vitu ambavyo vinachukua pesa nyingi sana. Lakini pia tuna zoezi la kifusi ambayo tumetumia gari mbili kujaza baada ya kufunga mkanda wa chini, ambao gari moja ni shilingi 140,000. Kwa hiyo gari mbili ni 280,000. Lakini pia tuna zoezi la ufundi ambalo ufundi ni 1,100,000 kukijenga hicho kijumba mpaka kwenye top course. Na ukipiga mahesabu ukichukua gharama za ufundi na kila kitu unapata pesa taslim shilingi 7,755,000. 7,755,000 ndio pesa ambayo ukiwa nayo unaweza kumiliki hii nyumba, lakini sisi tutakukopesha na utalipa kidogo kidogo, lakini pesa ya kwanza itabidi utoe down payment ambayo ni nusu ya makubaliano yetu ambayo tutakayokuwa tumekubaliana. Hii fursa ni ya kwenu ndugu zangu, changamkieni. Niwape information kidogo, tunajenga kwa watu ambao waliokuwa na viwanja, na kitu kingine pia bado hatujaanza kufika mikoani, bado tunadili na watu wa Dar es Salaam, lakini pia kuna process za kisheria ambazo zitakulinda wewe na sisi pia. Lengo ni win-win situation, yani wewe upate na sisi tupate, pasipo mmoja kuumia, pasipo mmoja kudhurika, pasipo mmoja kudhulumiwa.
Na tageti yetu kubwa ni kuwafikia watu wote ambao wengine waliokuwa ndani ya nchi na waliokuwa nje ya nchi pia wanafanya kazi, labda wanakosa mtu wa kusimamia vitu vyao. Tunakujengea, unatulipa kidogo kidogo. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756.